Una madini peleka sokoni. Na kuna kakipengele nasikia bado mnauliza eti lete namba ya leseni. Hakuna cha namba ya leseni, leseni ni kufika sokoni. Haya ndo yametuchelewesha. Haya ndo yametuchelewesha madini haya. Kenya hawaulizwi leseni. Ukitorosha ukapeleka Kenya uulizwi leseni. Ukitorosha ukapeleka Rwanda uulizwi leseni. Ukitorosha ukapeleka Uganda uulizwi leseni. Sisi kwenye masoko yetu ya ndani eti mtu amekomaa lete namba ya leseni, haiwezekani. Nimefikisha madini haya hapa, wewe nipe namba, hata kama ni ya registration nimeingiza sokoni. Na kama kuna madini mtu anayo amekosa mnunuzi, pale sokoni kuwe na document ya mtu ya kuthibitisha kwamba haya madini ni halali, aende akayatunze mahali anapojua, na kesho tukiyahitaji tuyaone. Hizi ni sheria kwa ajili yetu.
Mapato serikali ilikuwa inayapata kabla ya soko la madini yalikuwa ni kidogo kulinganisha na yanapatikana sasa. Na kwa data zilizopo inaonekana mapato yameongezeka mara tatu ya mapato yalikuwa yanapatikana mwanzoni. Ni ishara kwamba hili jambo ni jambo zuri, ni jambo lenye tija. Tunachohitaji tu ni ushirikiano na upendo miongoni mwetu. Maana shida ya watu wa madini pia unafiki ni mwingi sana. Na mimi naamini mtu ukiwa mnafiki ukiwa kijana, ukizeeka lazima utakuwa mchawi. Na mambo haya niliwaambia Mheshimiwa Waziri kabla changamoto ya Mererani haijaanza. Kwa sababu hapa na ugomvi wa wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo. Nimekutana nao mara nyingi nikawaambia pendaneni, msipokuwa makini mtakosa wote. Hakuna mtu aliyezaliwa na mgodi hapa, yote mmeikuta hapa Tanzania. Wekeni utaratibu, shirikianeni, fuateni sheria, kila mtu apate riziki zake, maisha yaendelee. Wakalumbana, wakagombana, yaliyokuja kutokea sasa hivi hakuna aliyenufaika. Wanajua wenyewe ni siri yao. Ujumbe wangu wa leo, hata kwenye soko lile, pendaneni.
Kwa mimi kama ni mchimbaji na nina leseni na nimebahatika kupata madini, nimelipa tozo za serikali. Sasa nakochimba si mjini huko, sasa napaswa kutoka nije nitafute masoko. Napokuja sokoni siwezi kuja moja kwa moja sokoni na yale madini, napaswa pengine nifike mahala ni yahifadhi ili nikiendelea kuchunguza soko. Sasa nataka nijue kutoka kwa sheria hiyo kwamba ninapokutwa pengine nimetoka nayo huku na nimelipa kodi, ninapokuwa nayo pengine mahala nilipokuwa nayo, sheria inasemaje kuhusu uhalali wa mimi kuyamiliki? Jambo la kwanza. Jambo la pili, pengine nimetoka sasa na kwenda kutafuta soko, lakini bado nikakosa, narudi na sina mahala pa kuyahifadhi pale sokoni. Sheria bado inasemaje kuhusu mimi kuyamiliki yale madini, uhalali wake? Maana sasa tunaambiwa aidha tuyadhibitishe kwa serikali, lakini serikali tayari inajua kwamba mimi ninayo madini, kwa maana kwamba nimeshalipia tozo zote na pengine nimepata na kibali cha kutoka nayo pale mahala nilipo kwenda kwenye pointi nyingine. Sasa nataka serikali ituambie sheria inasemaje kuhusu kuyahifadhi na kukuwa nayo hayo madini kwa wakati huo.
Kwa hiyo afisa madini yuko hapa ananisikia, mwenyekiti wa tume yuko hapa ananisikia. Wekeni utaratibu mzuri. Kama kuna mtu anakuja na madini, mpeni namba yake. Imetokea kuuza kwa bahati mbaya, aandike naomba kuondoka na madini yangu, mpeni na document. Akikamatwa huko aonyeshe hiyo document. Na Manyara nitakwenda nitawaambia na waanzishe soko. Iwe choice ya mtu anataka kwenda kuuza wapi, lakini mjue serikali imefanya uwekezaji mkubwa Mererani kwenye ukuta, na tunaanzisha one stop center mle ndani. Niwaombe sana tuipe value pia investment iliyowekwa na serikali kwenye ukuta wa Mererani. Wale wa Manyara mlioko huko na leseni zenu, na nyinyi anzeni utaratibu wa kwenda kununua. Msimchukie mtu ambaye amebuni utaratibu mzuri mkasema anachukua madini yetu, madini yani ya Tanzania. Akitaka kuyatoa hapa akauze Mwanza, hakuna mahali sheria inamzuia, ili mradi amelipa kodi. Ndio maana hapa kwenye taarifa za RMO kuna almasi imeuzwa hapa. Mnachimba almasi nyie? Kwa sababu free market ina dictate namna ya kufanya biashara.
Ukitaka kwenda kuuza mahali fulani nenda, ili mradi wakati unatembea na narudia hilo neno wala sitanii ndugu zangu. Wakati unatembea na madini, una madini kwenye begi lako, mama yangu, baba yangu, uwe na document. Mimi nawaambia ukweli, uwe na document. Ukikuta huna document, hata mimi mkuu wa mkoa amesema siwezi kukusaidia, mimi ndo kabisa siwezi kukusaidia. Uwe na document. Kwa hiyo hiyo Mererani, ule ugomvi wa Arusha na Mererani, kwanza zilipendwa. Huyu mfanyabiashara huyu unamlazimishaje auze hapo kwako? Weka mazingira mazuri, atakuja kuuza tu. Wala msihangaike na kutisha watu. Hitaji kumtisha Mtanzania, hii ni nchi yake. Mungu alimuumba akamweka hapa, anapaswa kutembea kama Mtanzania huru. Ili mradi havunji sheria za nchi, uza popote. Na Mheshimiwa Rais alishatuambia uzeni kwenye masoko. Sisi kazi yetu ni kukupunguzia umbali. Inawezekana kutoka na madini hapa umbali kwenda Dar es Salaam, hapa katikati kuna matatizo, tutakuwekea soko Mererani, kutakuwa na soko hapo, kutakuwa na soko. Wewe madini yako yanajulikana, uza mahali popote.